Si ni mkuu wa wilaya hapa? Nakwambia skuli ikifunguliwa tu, jambo la mwanzo tunakuja kufuatilia wewe. Kwa hiyo hichi kipindi hiki kama kushachukua pesa za watu, mrejeshee kabisa, au umwambie hizi pesa bamkwe zikae mpaka huyu amalize form 4. Form 4 ndo elimu yake ya lazima.
Ya lazima.
Akishamaliza form 4 basi we utampa mume.
Na hapo atakuwa kashakuwa mke.
Lakini kwa sasa hivi ndo nawaambia, kwa sasa hivi huna ruhusa ya kumuozesha mume.
Huyu ukimwezesha mume kesho
Umenifahamu?
Pia akubali kwenda skuli
enda achwa.
Huyu atakubali, atakubali,
kwa sababu hataki kwenda skuli.
Asikubali.
atakubali. Huyu bado ni mdogo, hata viungo vyake havijatanuka,
Sasa miaka minne bado
Na hapo napomwonea huruma.
hawezi kuhimili kuzaa huyu.
ni umbo la bure tu,
Mwisho wa siku unamsababishia ende akaolewe, apewe watoto wanne watano, alafu mume amuache. Na ndo tulivyo huku, na ndio
wajabwagiwa wenzigo.
Mie hapa
hali yetu. Utakuja hapa hapa uje ulalamike, mwana wangu katelekezwa, mwanangu katelekezwa, kumbe we mwenyewe ndio uloanza kumtelekeza. Kwa hiyo mimi nakwambia, na wewe baba mtu, ikifunguliwa skuli tu uende zako skuli, pesa zirejeshwe. Umenifahamu? Utaki kuzirejesha, kaa na mkweo mtarajiwa, umwambie kwamba muache mtoto ende zake skuli mpaka atakapomaliza elimu yake ya form
Na wakati huo mheshimiwa twamfungulia.
hapa ninakuwa mie
4.
Wakati huo
kwa sababu kashataka mwenyewe kusoma.
ndio, na wewe utake.
Ehe, mi nitataka sababu kashataka.
Ndio alitakiwa aolewe mwezi huu hapa. Unaenda kufanya vipi sasa?
Ehe,
Kuna pesa kushachukua.
yani huko mi nitaeleza kwamba nimeitwa ni viongozi
Ndio.
wamesema kwamba ni mtoto wa skuli, naye mwenyewe kakiri kwamba ni mtoto wa skuli na hataki kuolewa.
Haya, basi.
Kwa vile serikali imenisimamia, lazima nikubali.